Ni kuwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesisitiza kuwa shule zitafunguliwa Jumatatu ijayo, ambapo wanafunzi wa madarasa ya 4, 8 na kidato cha 4 wanatarajiwa kurejea shuleni. Hata hivyo, amekiri kuwa hatua hii itakuwa na changamoto zake, haswa wakati huu ambapo taifa linakabiliana na maambukizi ya COVID-19. Nuru Abdulaziz anaarifu zaidi.
Huku hisia kinzani zikiendelea kutolewa kuhusiana na ufunguzi wa shule Jumatatu ijayo, ambapo wanafunzi wa madarasa ya 4, 8 na kidato cha 4 wanatarajiwa kurejea shuleni, Waziri Magoha ameweka wazi kuwa uamuzi huo ndio wa mwisho na hautabadilishwa kamwe.
As far as primary school and secondary schools are concerned, social distancing shall not be achieved. So don't go looking for it.
Baadhi ya wazazi na viongozi wa kisiasa wameelezea wasiwasi wao kuhusu utayarifu wa wazazi kufikia wiki ijayo.
Hawa wazazi weko nyumbani, hawana pesa kwa mfuko, hawana shilingi kwa mfuko, wataweza kuwarudisha aje watoto shule na hawana pesa?
Waziri Magoha amewataka wazazi kutotumia swala la karo kama kisingizio.
As long as the principals will still do their work, and we would want to ask them to ensure that no Kenyan child in the secondary school sector, the boarding secondary school sector for that matter, is sent home because of school fees. Every child must be admitted into school, and the issue of fees will be sorted out later.
Kwingineko katika kaunti ya Baringo, baadhi ya shule hazitafunguliwa baada ya kuathiriwa na mafuriko.
The effect is big, with 2 secondary schools completely gone and 9 primary schools gone into the water. If schools were to open next week, as has been announced, it means the candidates of these schools will have to be placed in neighboring schools.
Kama walisema watajenga mashule, ni muda gani watachukua? Wacha maneno ya kusema atakuja peleka hiyo watoto mashule ingine. Iko bodi? Watoto wanasoma ndio, lakini jioni na mvua ndio hii, hiyo watoto watafika nyumbani namna gani?
Kilichosalia sasa ni kusubiri kuona itakuwaje ifikapo tarehe 12 mwezi huu ambapo shule zinafaa kufunguliwa. Nuru Abdulaziz, NTV.